Yeye ni pale ni kwa mbinu zake, kwa sababu kila bondia ana changamoto yake. Yeye mwingine anapozidiwa na kuonyesha vitu fulani kama yuko sawa, lakini najua tu ni mmoja ya tekniki.
Ndio.
Yeah.
Alikuwa akikupa changamoto ya aina gani na raundi ipi kwako ilikuwa ngumu?
Kikubwa mimi kwa naona mchezo wote uko vizuri, umeona, lakini kikubwa tu ndo hivyo, namshukuru Mwenyezi Mungu nimepata ushindi, namshukuru Allah. Yeah.
Yeye hajaridhika na matokeo, anasema anatamani kurudiana na wewe na kama utakuwa razi uende Misri, uko tayari kutoka?
Ndio. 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 Mimi niko tayari. Yeah, niko tayari.
Twaha, ukiachana na pambano hili umekiri mwenyewe kwamba tangu uanze kupigana hujawahi kupambana na bondia mgumu kiasi hiki. Ugumu kiasi gani ulikuwepo kwenye pambano la leo? Tueleze.
So huyu ndo mgumu, nishakutana na gumu zaidi. Sasa lakini huwa alikuwa anakimbia sana zaidi. Ya, kwa hata ile muda wa kucheza ngumi boxing inakuwa nakosekana sana.
Kile ambacho alikuwa kikifanya labda kukwepa, kucheza, kuweka machejo, kufanya entertainment play ilikuwa ina kuathiri chochote?
Hapana. Ya, hapana.
Unawaambia nini sasa Watanzania wana Morogoro? Tayari tumeshinda.
Kikubwa mimi nawashukuru wa Tanzania, shono bwana, nashukuru wana Mtwara kwa mpokezi yao. Kikweli nimefurahi sana na ni yangu niendelee kufanya vizuri zaidi. Mimi nawapenda sana ndugu zangu na nitajitahidi na hapa bado nitaendelea kukomaa ili madi nifikie malengo zaidi.
Abdul Khalid alikuwa anasema baada ya pambano kuisha, ngumi ni akili na si maguvu kama alivyokuwa akipigana Twaha.
Yeah. Yeah.
Wewe maoni yako ni yapi?
Yaani kivipi?
Alikuwa anasema ngumi ni akili na sio kutumia maguvu mengi.
Ndio hivyo, kila mmoja ana maono yake. Lakini kikubwa ndo kama hivyo, na mimi nimetumia akili, ndio maana naona mpaka kamda laiti kikamnasa, lakini kikubwa ndio kila mmoja tekniki yake.
Kuna muda ulienda chini tu Power Iranda, alikuambia nini mlivyoenda mapumziko?
Pale niliteleza, hata ukiangalia katika clip utaona nilimkosa, kwa hiyo nikapitiliza. So kama nilikutana na ngumi. Yeah.
Kipimo sahihi kuelekea pambano linalokuja,
Yeah.
tutarajie itakuwa hapa au utaenda kurudiana naye kwao?
Hapa kikubwa mwezi wa 11 tukutane Morogoro. Sasa bwana, tumekutana na bosi wetu mmoja anaitwa jina lake limetoka kidogo, lakini tukutane Morogoro tarehe 25 mwezi wa 11. Panapo majaliwa ya.
Unapigana tena. Unawaambia nini mashabiki zako sasa kuelekea hilo pambano la Morogoro?
Yeah.